Afisa wa shirikisho la Tanzania Jacqueline Kamwamu ameifuta kesi aliyomshtaki mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, sina kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Bwana, habari ambayo ipo ni kwamba tunaambiwa ofisa wa shirikisho la Tanzania Jacqueline Kamwamu ameweza kuifuta kesi aliweza kumshtaki mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Sports Club Bibi Barbara Gonzalez, na ni kwamba Kamwamu na Barbara kwa pamoja wamekubaliana kuifuta kesi hiyo kwa maslahi ya mpira wa miguu. Katika mazungumzo baina yao, Jacqueline ameridhia pasina ushawishi kufuta kesi hiyo na kwamba wawili hao wanatoka kwenye taasisi ambazo zinategemeana, hivyo hakuna sababu ya kuendelea na kesi. Na taarifa zinaeleza kuwa Barbara naye amefurahishwa na uamuzi huo na kusema kwamba maamuzi hayo yamezingatia maslahi mapana ya mpira wa miguu na kama haitoshi yamezingatia uhusiano chanya baina ya TFF na wanachama wake Simba Sport Club. Kwa hiyo ni ofisa habari wa afisa wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kutoka pale TFF Jacqueline Kamwamu. Na tunafahamu kwamba tu Barbara alihusishwa ama aliweza kushtakiwa kwa kutoa maneno ambayo sio mazuri kwenye mchezo uliochezwa mwezi wa 11 tarehe 8 ama tarehe 11 mwezi wa 11 kitu kama hicho, ambapo ulikutanisha mahasimu wawili ama watani wa jadi Simba Sport Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo mchezo huo uliweza kuishia bila kufungana, na Barbara alizuiwa mlangoni kutoingia kutokana na kwamba alikuwa na watoto ambao hawakuruhusiwa kwenda kukaa sehemu ambayo yeye alikwenda ilimpasa kwenda kukaa. Kwa hiyo ikasadiki kwamba pia ameweza kutoa kauli ambayo sio nzuri, lakini mwisho wa siku basi kesi imefutwa na mambo yanaendelea. Bwana, hii ni Talent Online TV, endelea kukaa na sisi. Endapo kama bado huja subscribe basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Naomba tukutane tena kwa wasaa mwingine kwa update nyingine. Hii ni Talent Online TV. Bye bye.